The flexibility, the political, the supremacy in KUPPET, people feels kwamba sometimes you guys inafika wakati mna lose focus as the top cream huku juu, mnaingilia a lot of politics so that you need to be closer to the ruling party, to the government, kila mtu na maslahi yake. That's a concern from teachers, some of the teachers ambao wamezungumza na sisi, ambaye wanasema hiyo the leadership supremacy, it needs to be looked at.
Teaching is professional and recruitment should be on merit basis. Surprisingly, we are getting worried kwa sababu politicians wamechukua majukumu ya kuajiri walimu. Nimeangalia politicians wetu wa Kenya wote wamepata, wengine wengi hata wamerudi wakapata tu shahada za degrees hizi hapa street hapa, haieleweki eleweki. So sitawadharau, lakini kwa hakika wengi wao hawajaelewa mambo ya elimu sana. Wao waliingia siasa sababu wanajua kuongea, wanajua kueleweka, wako na pesa. So ukiwapatia majukumu ya kuajiri walimu, number one, tribalism begins. Na tribalism ikianza katika East sector ya elimu, tayari umeanza kuzima education. So it is important TSC to take responsibility. Sadly, ishaponyoka kwao. Sadly imeponyoka. Sahii hata juzi niko na clear evidence kwamba sahii kuna karibu 3000 TSC papers, forms ambazo zimepelekwa in a county where I know, one of the counties. Na MPs, kila MP amepewa 135 forms na ziko serialized na anapeana kwa wale watu ambao anajua. Very sad state of affairs in our country. It is important for TSC to realize that they are messing. It is important for the president of this nation realize that he is messing with the education of this country and taking TSC papers to State House so that they are distributed from State House. Every person ambaye anatoka pale State House anapewa form zake, anapeleka kwa area zao. It is important they know that they are messing with the education system of this country and it will cost this country a lot.
Coco FM 98.9, ladha ya Pwani.